Waombolezaji, vijana wengine pembezoni mwa barabara hii wakitembea kwa mguu ama wakikimbia. Haleluya, tutaonana mbinguni tena kwa Baba. Nyimbo hizi nyingine za matumaini hivi, ipo siku tutaonana naye. Huku nyuma parapanda ikiendelea kushika tamu. Kwa heri shujaa, shujaa. Tunaiona picha yake pale na mwili wake kwenye gari lile la kijeshi, sababu alikuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi hapa. Sasa tunakaribia kupanda katika barabara za juu hapa ama kwenye daraja hili la Kijazi Interchange, daraja la juu la Kijazi. Naye alitoa maagizo hayo, daraja hili liitwe Kijazi. Miradi mikubwa hii si kama aliamua yeye kujiita majina, na mara nyingi alikataa zaidi ya kukubali ile stendi ya Magufuli kule Mbezi. Sasa tupo hapa, umeona mwanzo wa daraja hili na wananchi hawa wakiwa wamejitokeza hapa. Tani nyingi tunaweza kuona zaidi, kwa sababu barabara hii imepambwa na taa hivi, watu karibu pembezoni hapo ukiwaona, shuhudia ama sikia kile ambacho wanakisema. Ni nyimbo za maombolezo na maneno ama majina ya kishujaa zaidi. Juu kabisa kwenye daraja la Mfugale, takribani bilioni 200 zilitumika gharama hapa. Serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia ilitoa tatizo sugu la miaka mingi sana katika jiji hili la Dar es Salaam. Foleni, foleni, foleni ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Makutano ya barabara hii ya Mandela pamoja na Morogoro, barabara Morogoro, bado vijana hao wakikimbia, vijana wakikimbia pembezoni mule mwa barabara hii wakikimbia, ndio tunawaona hao. Niko naelezea hili daraja ambapo magari mengi yalikuwa yakipita hapa 50,000 mpaka 60 kwa siku. Foleni yake ilikuwa si ya kawaida hapa, lakini sasa hivi vijana wanasema ni mtelezo. Unapita nyingine juu, nyingine chini, magari ya mwendo kasi yakiendelea kufanya shughuli zake, mengine ya mikoani. Najua mengi sasa hivi yanakuwa yanaishia kule Mbezi Luis, stendi ya Magufuli, stendi kimataifa Magufuli, lakini hapo baadhi ambayo wanaenda kwenye ofisi zao. Kwa hiyo sasa hivi hapa kuna foleni, ni juu kabisa daraja la Kijazi. Miezi michache nyuma kabla kifo chake alikuja kuzindua rasmi hapa daraja hili na kufurahishwa kwelikweli juu ya ujenzi na uimara wa daraja hili. Ilikuwa ni mwezi Februari uzinduzi rasmi huo wa daraja hili. Umeona pembezoni mule, bila shaka piga picha Abduli, unaona hiyo ndio barabara ya Morogoro huko. Dar es Salaam inang'aa, Dar es Salaam inang'aa. Ndio ni jiji sasa hili likionyesha maana halisi ya ufanyaji wa biashara zile za haraka. Bidhaa zinatakiwa zifike kwa wakati, lakini wananchi vile vile kutoka kwenye mizunguko ama kuelekea kwenye mizunguko yao wakitokea majumbani wanatakiwa wafike kwa muda. Shughuli ni muda. Sasa unapochelewa inakuwa ni kikwazo.
Hivyo ambavyo ilivyokuwa awali hapo, lakini Magufuli aliliona hilo na kuamuru ujenzi wa daraja hili ambalo limekuwa ni suluhu kwa kiasi chake katika jiji hili la Dar es Salaam, huku ujenzi wa madaraja kadhaa nao ukiwepo, lakini miundombinu ikiendelea kuboreshwa zaidi, hususani ya barabara. Tulijishuhudia wenyewe kule Temeke, barabara hadi vichochoroni, wanasema kila sehemu katika jiji hili la Dar es Salaam. Ubungo hapa ndio, huku stendi ndogo ya mabasi hapo, mawasiliano nayo ukarabati. Baba kwa heri Magufuli, baba yetu, huku vilio vikiwatoka wengine. Ni nani mpaka uliliwe? Huyu alikuwa Magufuli, aliwafanyia nini? Tazama ramani ya Tanzania sasa hivi, ama sikiliza hadithi za Tanzania, utajua alifanya nini Magufuli hapa. Bila shaka wanafunzi wengi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameshuka hapa, ikiwa ni karibu kuja kushuhudia. Ndio hao unaona vijana, lakini vile vile wafanyabiashara hapa, ikiwa ni sehemu yao. Tunataja sana biashara kwa sababu Dar es Salaam ndio kitovu cha biashara. Bado sauti za huzuni zikisikika hapo. Ukuta huu katika eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunaelekea kabisa katika hosteli ambazo zimeweza kusaidia wanafunzi wengi ambao wanasoma pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni changamoto wanafunzi kupata makazi, unaweza ukapanga mtaani kwa bei kubwa zaidi. Hivyo ikaonekana basi ijengwe hapa tena karibu kabisa na chuo, unatembea tu hapa kufika maeneo ya chuo kikuu pale cha Dar es Salaam. Hivyo Magufuli ameweka alama kwa watu wengi, wanafunzi, ama hiyo ni sekta ya elimu. Chini hapa barabara hii ya miundombinu, pengine ndio unaweza ukamsifu sana kwenye miundombinu ya barabara hii. Lakini si hapo tu, afya bilioni 200 ile budget kwa mara ya kwanza kwenda kuongezwa kutoka katika bilioni ambazo zilikuwa chini ya 50. Dawa sasa zinapatikana. Bado parapanda Italia, parapanda Italia ndio wimbo unaotawala kwa usiku huu jijini Dar es Salaam, hata kutwa nzima leo katika mitaa barabara ile ya Kawawa tuliopita nayo tukitoka na mwili kule kutoka kanisani kwenye ibada, zilisikika nyimbo hizo viunga mbalimbali vya Dar es Salaam vilivyoambatana katika barabara hii. Bodaboda hao naosikia nao wakifanya yao, waache waendelee kumuishi Magufuli. Tunakaribia kabisa eneo la Mlimani, kitovu kingine cha biashara, lakini eneo hili limetawala na hizi taasisi za elimu ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo niligusia tu hii hosteli, lakini ujenzi wa maktaba kubwa kabisa ya kisasa kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo yeye aliizindua, alikuwepo kule kizindua maktaba ile ya kisasa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimemuishi sana ama kitamuishi maisha yake Magufuli, ama kumkumbuka kwa kiasi kikubwa sana. Hapo ndio hosteli. Sikiliza bodaboda wanachokisema hawa. Naam, hapo sasa bado hapa wengi ni wanafunzi. Hostel zenyewe hizo naziona zikiwa wanafunzi wengine madirishani mule wakimwaga. Tunakushukuru kwa kujengea Magufuli hosteli. Nimelisikia neno hilo sasa hivi hapa, nami nikasema nilitaje, pengine hukuweza kulisikia. Mmoja kati ya mwombolezaji ambaye amejitokeza katika barabara hii ya Sam Nujoma. Sasa tumeshaacha makutano ya pale Mandela na barabara ya Morogoro, ni barabara ya Sam Nujoma. Tukikaribia kabisa sasa katika hospitali ya jeshi ya Lugalo, maana tutatokea hapo Mwenge tu na kisha kuelekea barabara hiyo ni Bagamoyo.
karibu hapo na hospitali ya Jeshi Lugalo. Matangazo mengine tena kama haya yatasikika kesho kuanzia asubuhi kusindikiza mwili huu kwenda viwanja vya Uhuru Dar es Salaam kwa ajili ya wana Dar es Salaam kuendelea kuaga mwili kwa wale ambao hawajapata nafasi hiyo ya kuaga, na kisha baadaye mwili huo utasogezwa katika ama kupelekwa uwanja ndege kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam kwa ajili ya safari kwenda eneo jingine ikiwemo kule Dodoma, Zanzibar, Mwanza, kabla hujapelekwa nyumbani Geita, Chato. Tayari timu zetu zimeshaweka kambi huko kwa ajili ya kukupatia matangazo haya moja kwa moja mubashara kabisa. Si hili tu, tangu taarifa zitokee TBC tumekuwa tukikuletea vipindi, majadiliano juu ya maisha ya Magufuli, lakini mustakabali wa taifa letu hili kwa sasa chini ya uongozi wa rais mpya ambaye ni kwa mara ya kwanza anaweka historia kuwa rais mwanamke Samia Suluhu Hassan. Na historia kwa sasa barani Afrika ni marais wawili tu, huku ikionyesha takribani wanawake 10 walitawala katika nchi tofauti katika bara hili la Afrika. Wapo waliotawala kwa kipindi cha mpito kama hiki. Sikiliza chuma hiyo. Hata madaktari wanasema dawa nyingine ni kumwacha tu mtu aliye atoe uchungu wake. Hivyo waache wana Dar es Salaam walie, walie, walie kwa ajili ya kupunguza maumivu ambayo yahisi baada ya kuondokewa na kiongozi wao Dr. John Pombe Magufuli. Ndio tena hapa naisikia parapanda, tuisikie wote tafadhali.
Baba, Mungu akufanyie wepesi mzee wetu.
Kwa heri baba, kwa heri baba, Mungu akufanyie wepesi mzee wetu inshallah. Pengine ndio tunaweza tukajibu hivyo. Yesu Mungu amweke mahala anapostahili. Tunaamini itakuwa ni mahala pema zaidi, huku ukitupa nguvu zaidi ya kuendelea kusonga mbele pale ambapo ametuachia. Hiyo ni kweli yameshatukumba haya kuondokewa na wapendwa wetu. Ni takribani miezi 8 hivi bila shaka. Ameondoka Mkapa ambaye alikuwa rais wa awamu ya tatu. Tukikumbuka tuliondokewa na mwasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Nyerere, lakini yote hayo yakapita. Tulikumbwa na vipindi vya mpito kadhaa kadhaa, changamoto za kushuka kwa uchumi, wapendwa wengi waliondoka hapa, kina Sokoine na wengineo wengi tu, lakini tukapita. Tunaamini na hili tutapita. Kilichobaki ni kumwombea Mungu na kuimba nyimbo za mapambio kama hizi. Hapo ni Mlimani City, Dar es Salaam, napo wakazi hawa wakijitokeza parapanda Italia. Hapa tumebadilisha kidogo wimbo, ni kilio kilio utamlilia nani? Anayeliliwa yule ambaye mwili wake umewekwa kwenye gari ile ya kijeshi na picha yake juu, si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli. Ndio wananchi wakazi wa Dar es Salaam wakiguswa hivyo, kweli wamejitokeza hadi usiku huu. Asubuhi tulishuhudia wakazi wengi zaidi nao wakijitokeza katika barabara kwa ajili ya kulaki mwili huu. Imerudi tena hapa Parapanda Italia kumlaki Bwana Yesu. Kona hii barabara kuingia chuo kikuu imezibwa na watu hapa.
Huwezi kupita, watu ni wengi. Waache watu wajitokeze kumlaki Magufuli. Ana alama kubwa ndani ya muda mchache tu. Ni mengi bila shaka watu watakuwa wakijifunza juu ya maisha yake, kwa jinsi watu walivyomlilia Magufuli, walivyojitokeza hivi. Usiku wa kumbukumbu wa aina yake, majonzi na simanzi, nafikiri ndizo hadithi zitakazoendelea kupigwa ama kusimuliwa, kujadiliwa katika makazi ya wana Dar es Salaam juu ya siku ya leo ilivyokuwa Dar es Salaam. Ni kilio huko. Asante Magufuli, tutakukumbuka sana. Ni wapi hapa? Mwenge, Dar es Salaam. Kwa nini watamkumbuka Magufuli? Zipo sababu nyingi. Stendi ya mabasi inajengwa hapo ya kisasa karibu sana, huku uimarishwaji wa miundombinu ya barabara napo ukiimarishwa hapa, wafanyabiashara wakiendelea kuruhusiwa kufanya shughuli zao. Hiyo ni alama nyingine ya Magufuli hapa Mwenge, Dar es Salaam. Barabara hiyo Ali Hassan Mwinyi kuelekea hiyo ya New Bagamoyo ina barabara nyingine za mwendo kasi hapo zikiwa zinajengwa. Tutafika kwenye makutano hapo, mwenyewe utaona. Pengine kama hujafika Dar es Salaam siku nyingi utaiona Mwenge ile si ya Magufuli. Mwenge wa Magufuli imependeza, huku wananchi wakiishi kuendelea na uhuru. Hii ni sehemu nyingine ya wafanyabiashara, wachongaji vinyago na biashara nyingine za kawaida. Nguo ni sehemu kubwa Mwenge ambazo zinapatikana hapa. Bado wananchi wakiwa wanajitokeza huku vilio vikitawala, unasikia mwenyewe hapo kimya ukiwa umetawala, lakini watu wengi wakijitokeza hivi kushuhudia hiki ambacho pengine kilikuwa ni mshtuko kwao. Hao bodaboda ama pikipiki wakifikiri sasa bila shaka wataenda hadi Lugalo hawa.
Ndio wanapoelekea huko. Sawa, tumeona TBC wanasema tuwaonyeshe hao machinga hapa, ndio eneo lao Mwenge la kujidai chini ya Magufuli. Hii ndio Mwenge wa Magufuli. Basi wacha wakazi wa hapa wamwimbie kwa nyimbo za huzuni na vilio visikike. Bango moja limeandikwa acheni machinga wafanye kazi. Moja kati ya nukuu zake watu wameandika pale. Ndio sababu pengine ya wanamwenge kujitokeza kwa kiasi kikubwa hivi. Mwenge Magufuli, watu wamejaa sana hapa. Poleni sana, tuzidi kumwombea mpendwa wetu. Bado napo watu huku wakiendelea kumiminika barabarani usiku huu. Yote ni kwa sababu ya kumpenda ama kuguswa na maisha ya Magufuli katika maisha yao wao. Amewagusa kwa sehemu tofauti. Nikwambia kama acha machinga afanye biashara, basi mwenyewe anapata nguvu na kufanya shughuli zake za kawaida. Ule wimbo unaotawala Dar es Salaam napo hapo nasikika, Parapanda Italia. Tusikie wote tafadhali.
Naomba nipige picha.
Tunakubali sana.
Asante kwa kutukubali TBC, na sisi vile vile tunakubali, tunawajali. Ndio maana matangazo kama haya moja kwa moja usiku huu tukikuletea uweze kufahamu ama Watanzania wengi waweze kufahamu waliopo ndani ya nchi na nje ya nchi. Vile vile nikukumbushe TBC tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube, TBC Online, Facebook, Instagram na Twitter. Vile vile kurasa zetu huko zimejaa picha na video za matukio ya msiba huu mzito kwa taifa hili. Karibu sana TBC. Ndio tumefika karibu kabisa na eneo hili la jeshi, hospitali taifa jeshi Lugalo, ambapo mwili wa mpendo wetu utahifadhiwa kwa siku ya leo hapa, ukiwa unalala kwa mara ya mwisho kabisa Dar es Salaam. Ndio kwa sababu kesho unaelekea katika sehemu nyingine, utasafirishwa na ndege majira ya saa 11 hivi bila shaka, pale katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, ambapo ndiyo ilikuwa sehemu yake ya mwanzo mwanzo katika uongozi wake kuiangalia kwa jicho la makini kabisa, kuifufua shirika la ndege ya makampuni ya ndege ya ATCL, ambapo sasa hivi ije inajipambanua kwa kufanya usafiri na kuleta ushindani vile vile na kampuni nyingine ambazo zinafanya usafiri wa ndege hapa nchini na mataifa mbalimbali. Kweli kabisa, Tanzania sasa tunasafirisha hadi nchi za nje kwa ndege, huku twiga yule ambao wachambuzi wengi wa masuala ya siasa, mikakati na utawala wakimtafsiri twiga ndio alama ya Tanzania. Twiga akipaa mawinguni kuitangaza Tanzania. Yote ni nani? Ni huyu ambaye tunamwaga ama tunasindikiza mwili wake leo na kesho kwa wakazi wa Dar es Salaam. Vilio kwa mbali kabisa hivyo vinasikika. Hapa ni eneo la jeshi, familia za jeshi bila shaka hizi na wanajeshi wenyewe, lakini vile vile na wanafunzi hapa. Pana shule ya Makongo hapa. Magufuli amegusa elimu kwa kiasi kikubwa sana. Umesikia mwenyewe wanafunzi hawa, watoto hao, wasichana hao na vulana wadogo kabisa.
Wewe ambaye unatazama na kusikiliza, ungekuwepo hapa eneo hili, pengine nawe ungeshindwa kuvumilia vilio hivi vinavyoambukizana, maana mwenzako akitoa hisia hizo nawe unaisikia hiyo moyoni, utajiuliza mara mbili mbili, kwa nini? Sababu ni nyingi. TBC tukiendelea kukupitisha katika vipindi mbalimbali, majadiliano. Kwa mbali sema kule ni usiku hivi hatuwezi kuona, lakini ni wanafunzi hao nao wakimlilia Magufuli Makongo hiyo. Unaweza ukatafsiri ni usiku wa kutisha, hizi sauti zinazosikika Tanzania katika mji huu wa Dar es Salaam. Mungu yungali nasi, acha Watanzania wana Dar es Salaam walie. Magufuli amewagusa kwa kiasi kikubwa sana, na hata mauti wake umemkuta katika jiji la Dar es Salaam, na hata safari zake za mwisho, ziara zake zilikuwa katika jiji la Dar es Salaam. Uzinduzi wa miradi mikubwa ni hapa hapa Dar es Salaam, mwisho kabisa. Mungu mrehemu, muweke mahali pema, mahali ambapo panastahili. Bila shaka tunaamini patakuwa ni pema zaidi. Naam, ni matangazo haya moja kwa moja kupitia TBC, vile vile shirika la utangazaji kule visiwani Zanzibar ZBC, kushuhudia shako kutoka Dodoma na kwenda kule Zanzibar, Mwanza kisha Geita. Tumekaribia kabisa kwenye kona kuingia, au watu wamejitokeza, bado ule wimbo ukisikika sana leo Dar es Salaam, parapanda Italia, parapanda. Wana Dar es Salaam wakiwaliza Watanzania wenzao, watu wameshinda kulilia na wanakupenda kwelikweli, huku dua njema zikizidi kumiminika kutoka sehemu tofauti nchini, watu rika la aina tofauti na mataifa vile vile. Tunazo salamu za rambirambi kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika, takribani mataifa yote na nchi mbalimbali duniani ambazo pengine kulikuwa na uhusiano mzuri ama kuguswa tu na maisha ama uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye imekuwa ni alama ya kuwafundisha sasa ile Afrika tunayoitaka. Afrika tunayoitaka inakuwa vipi? Tunaanza na Tanzania tunayoitaka inakuwaje? Ndivyo ilivyo sasa hivi Tanzania, ikiwa kwenye uchumi wa kati, ikiwa kwenye ulinzi wa rasilimali zake, ikiwa kwenye utegemezi wenyewe mwenyewe kwa kiasi kikubwa pasipo kutegemea sehemu nyingine. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka, ikiwa ni alama ya Afrika tunayoitaka, sera hiyo ya uongozi ya dunia. Tukipata utaalamu huo kutoka kwa wachambuzi wetu mbalimbali tunaoalika studio ama kuzungumza nao. Ndio tukiingia sasa hapa kwenye kona hii ya kuingia hospitali ya jeshi Lugalo, huko utaona makoti, mashati ya vijana haya yakimwaga, fulana hizi, fulana ya kimwago chini, kanyaga hayana thamani, kanyaga ya mwili ama uwepo wa Dr. John Pombe Magufuli. Je, utafanya nini kuweka thamani kama hii? Utaiandikaje hadithi yako? Tuishi kwa mazuri jamani. Hichi ndio tunachojifunza hapa. Jeshi ya Lugalo inatubidi tuishie hapa, huku mwili huo ukiwa ukiendea ndani ya hospitali hiyo, wengine wakiingia kwenye barabara hii.
Vilio vikiendelea kusikika hapa, jinsi gani watu walivyoguswa na msiba huu. Ni katika hospitali ya jeshi ya Lugalo ambapo mwili huu utahifadhiwa kwa siku ya leo na kisha utaenda tena kuagwa pale katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Basi kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Bila shaka turudishe matangazo haya studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Safari ilikuwa ni ndefu kutoka katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam na kupita katika barabara mbalimbali. Mwenyewe umeshuhudia, umesikia vilio, nyimbo za maombolezo zikisikika. Hii yote ni ishara ya kumbukumbu nzuri Dr. John Pombe Magufuli kwa Watanzania hawa. Mimi sina la ziada, ni Halid Gangana kwa niaba ya wote, lakini matangazo haya yanakuwa endelea studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Bila shaka mnanirudishe kwenu.